Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha tena kunipa nafasi hii. Ningali hai au ungali hai, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Kila wakati ninaukumbusha kwamba sijatumia ujanja wowote mimi. Siyo sianse, siyo uwezo wangu, siyo nguvu zangu, siyo au wewe na wao hujatumia ujanja wowote, sio nguvu zako, sio akili yako. Lakini mimi na wewe tuseme kwamba ni kwa neema tu ambao tumepewa ili tuweze kuiona siku ya leo au tuifikie saa hii kulingana na mahali ulipo katika mataifa tofauti, tungali hai. Mtoto wa Mungu, ni kweli katika safari yetu ya kuelekea mbinguni tunahitaji Mwenyezi Mungu atutie nguvu ili tuweze kumaliza safari yetu salama. Nimechukua kwanza nafasi hii kama siku ya kwanza inayoanza wiki kuweza kuwashukuru wote wale ambao wanazidi kujitoa kwa ajili ya kuombea huduma, kwa ajili ya kuniombea, ya kuombea watumishi wa Mungu, ya kuombea na yule mtumishi wa Mungu tena Jessica Joseph na wale wengine wanaojitoa kwa ajili ya kuisambaza au kuitangaza habari njema katika nyakati hizi ngumu. Mtoto wa Mungu, ujue kwamba kazi unayoifanya sio ya bure. Nawezekana kuona kama ni ya bure, lakini ninakutia moyo kama vile unavyotuombea na ndivyo na sisi tunawaombea wale wanaozidi kutuombea usiku na mchana. Kuna ambao wanajitoa, kuna ambao wanajiachilia, wanafunga na kuomba kwa ajili ya kuomba ili huduma iweze kuendelea mbele. Ni kweli bila maombi yenu hatuweze jambo lolote, hatuweze jambo lolote. Na Ibilisi afurahie huduma hii, hafurahie na kidogo. Anafutafuta usiku masaa 24 kwa 24, lakini kwa ajili ya maombi, maombi yenu, maombi yako baba, mama, kijana, binti, anasababisha habari njema iendelee, nami niendelee kutimiza kile Mungu anachotaka nitimize. Basi kabla ya kuendelea na kuanza, tunaenda kwenda mbele za Mwenyezi Mungu, tuombe kibali mbele ya Mwenyezi Mungu ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi na kututangulia katika kipindi hiki cha maombi. Tujiandae basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyo hai, ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu. Tunajinyenyekesha mbele zako, tunajua kwamba hatujatoa lolote, hatukuwa wema kuzidi wale wengine ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Tunaowafahamu wafanyakazi wenzetu, wanafunzi wenzetu, wafanyabiashara wenzetu, watumishi wenzetu na wengine tofauti kutokana katika mahali popote ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Lakini tunaamini kama ni kwa neema tu. Umefanya hivi kwa makusudi yako ili tukuheshimu na utukufu na heshima visitukurudilia, e Mwenyezi Mungu, kwa maana unalolifanya lote ni litakatifu. Basi katika muda na saa hii ninaomba e Mungu, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninaomba anioshe, anitakase. Bwana Yesu, ninanyenyekea chini ya msalaba wako mtakatifu. Naomba nikanyange, nifinyange mahala ambapo nimeukosea, mahala ambapo nimekuibia muda, mahala ambapo sikuhudumia watoto wako kama ingepaswa niwahudumie, na kila ambapo ninapokanyaga ardhi hii ambayo imechafuka au ninaotazama katika ulimwenguni huu ambao ni ulimwengu ambao umekuwa Sodoma na Gomora, naomba nifinyange, nitakase, fua moyo wangu kwa damu yako Yesu Mesia. Ninatamani moyo wangu fanane na moyo wako, e Bwana Yesu. Asante kwa damu yako ya thamani Endelea kunitakasa kwa damu yako yenye ushindi. Asante Bwana Yesu. Basi ninaukabidhi mtoto wako wa kiume na kike mahali popote ambaye amejinyenyekesha, amechukua wakati huyu na kusema umuoshe, mutakase, mufyanyange. Anaomba rehema, anapiga magoti, anasema umuguse kwa damu yako ya thamani. Anasema mufyanyange, mukanyange, ufue moyo wake. Bwana, damu yako sinyamanze kimya. Basi tengeneza moyo wa kila mmoja ili maombi yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante e Mwenyezi Mungu kwa damu yako, damu ya mwana wako Yesu Kristo aliyoimwaga kwa ajili yetu. Basi huu ni wakati wako Baba. Nimesimama hapa, nimepiga magoti kwa ajili ya huduma yako. Naomba unijaze roho wako, roho wa hekima, roho wa maarifa. Maneno yako uliyoweka ndani ya kinywa changu, ninaomba niyatoe, niyaseme kama vile uliyoyaweka, nisiongeze na tena nisipunguze hata neno moja. Naomba malaika wako watawale maeneo haya. Ninaomba tena ukafungue moyo wa kila mmoja atakapoweza kusikia ujumbe huu, uweze kumgusa, uweze kumfariji, uweze kumtia nguvu ya kusimama tena, ya kuendelea katika safari ya kuelekea mbinguni. Naamini kwamba Baba, kila utakuwa pamoja nasi katika muda huu wote tutakaokuwa pamoja na wewe, ili ukatimize huduma yako kama vile unavyotaka. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika siku hii Mungu ambao ameifanya tena, ili mimi na wewe tuweze kumshukuru na kumrudishia shukurani. Basi ninaanza mtumishi wa Mungu Jessica, kwa wale walio kwenye grupe, asubuhi aliongelea kuhusu, aliwatia moyo, aliwaambia wale ambao walikuwa wanaona kama wamechoka waweze kusimama tena. Na ndio maana alisimamia hata katika neno la Mungu kutoka katika Warumi au Waroma sura ya 8 mstari yule wa 35. Alisema ni kitu gani kitakachoweza kututenganisha na Mwenyezi Mungu? Je, itakuwa ni njaa au ni viki, ni magonjwa, ni vilio, ni vifo, ni kukosa chakula, ni kukosa kazi? Alizungumza mambo mengi zaidi, lakini mimi na wewe nasi tujiulize, ni kitu gani itakapoweza kututenganisha na Mwenyezi Mungu? Au ni nani atakapoweza kututenganisha na Mwenyezi Mungu? Atatutenganisha na upendo wa Mungu ambao tumeuona kwa kumtoa mwana wake Yesu Kristo. Ila ambao wanaomwamini yote, ambao wanamwamini asiangamie, lakini apate uhai wa milele. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu alielezea mambo mengi zaidi kwa kusema tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu, tusitegemee, tuendelee kusimama imara, tusikubali kwa jambo lolote ambao inaweza kututenganisha naye, lakini tusimame imara, tukubali mwenyewe atuongoze na atuteteye katika shida zetu. Tusikubali, tusimuache kwa ajili ya mambo ya dunia, tusimuache kwa ajili ya upenda ulimwengu, tusimuache kwa ajili ya yametupata, kwa ajili ya shida, kwa ajili ya vilio tumekutana navyo, kwa ajili ya changamoto tumekutana nazo. Tukimwacha tutakimbilia nani? Ni nani atakapoweza kutusaidia? Ni nani atakapoweza kuwa msaada wetu? Tukijitenga na Mwenyezi Mungu, nani mwingine atakapoweza kutufariji kama Mwenyezi Mungu? Binadamu ataweza kukufariji, lakini ataweza kukufariji kama Mungu mwenyewe anaweza kukufariji. Jina la Yesu lipewe sifa. Tungali katika siku za Karisma, tungali katika wiki ya ambayo tumeanza wiki ya 6. Tunatafakari upendo wa Mungu aliyotupenda. Hakuna mwingine anaweza kutupenda kama Mungu alivyotupenda. Basi tuangalie. Nami nina ujumbe wako mtoto wa Mungu ambao unaomba kwanza, naona Mungu asikie.
Unaendelea kufikiria kwa nini? Je, Mungu anione? Haone kama niko nateseka? Haone kama sipo nijibu kama ni shida? Leo mwambie, nigeukie Mungu wangu, nihurumie, nisamehe. Tu nyakati nzuri na kipindi kizuri cha Karesma cha kutafakari kila wakati ninasema, cha kuomba msamaha, toba, kusameheana, kuhurumiania, tusaidiane, na Mungu taona kwamba murango utafunguka. Lakini nataka niutie moyo kupitia neno la Mungu ambao tunasoma kutoka katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 86, nitasoma mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Lakini wewe e Bwana ni Mungu wa rehema na huruma. Wewe ni mvumilivu, mwingi wa fadhili na uaminifu. Unigeukie, unihurumie, unijalie nguvu yako mimi mtumishi wako. Umwokoe mtoto wa mjakazi wako. Unioneshe ishara ya wema wako, e Mwenyezi Mungu, ili wale wanaonichukia waaibike waonapo umenisaidia na kunifariji. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili itakapoweza kutusaidia kujua kwamba nilikuwa nasema kwamba msaada wetu utatoka sehemu nyingine, ni kwa Mwenyezi Mungu. Na nilikuwa nasema kwamba mfariji wa ukweli ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ninakumbuka siku zilizopita nilifundisha kuhusu kwamba arahaniwe anayomtegemea binadamu. Ninakumbuka katika neno la Mungu nililosoma katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 8. Nilisema rahaniwe, hakuna mwingine atakayeweza kutusaidia. Hakuna mwingine atakayeweza kutufariji kama Mungu anavyoweza kutufariji katika tabu. Nijiulize, katika tabu ni nani atakapoweza kunifariji kama Mungu wa Abrahamu na Isaka anaweza kunifariji? Ni nani? Hakuna mwingine atakapoweza kunifariji kama Mungu wa Abrahamu na Isaka anaweza kunifariji. Na ndio maana tunaitwa mtoto wa Mungu. Tuzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Yakobo na Isaka. Yeye ndio mfariji wa ukweli. Tumfanye wa kwanza ndani ya maisha yetu. Kila mara ninauliza na sitachoka kuuliza, ni nani umemfanya wa kwanza ndani ya maisha yako, kaka, baba, mama, kijana? Ni nani nimemfanya wa kwanza ndani ya maisha yangu? Ni nani nitakapoweza kumlilia na kusema, e Mungu nigeukie, unirehemu? Ni nani? Ni biashara? Ni mganga wa chenyeji? Ni mganga wa chenyeji? Ni gari yako nzuri? Ni nyumba yako nzuri? Ni kazi yako nzuri? Ni cheo chako? Hakuna. Kuna mtu ambao ni Mungu ambao yeye sio binadamu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye ametupenda, amependa ulimwenguni na kamtoa mwanake wa pekee Yesu Kristo, anaomwamini asiangamie, lakini apate uzima wa milele. Jina la Yesu lipewe sifa. Kipindi hiki cha Karesma, mtoto wa Mungu, ninakurarikia tena kwenda kutafakari. Unapomwambia Mungu nigeukie, unifadhili, unihurumie, unirehemu, mwelekeze shida zako, mwambie yeye ni Mungu anaosikia. Jiweke wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Kuna wakati wengine wanafurahia wanapoona kuna matatizo, kuna shida, wanapoona kuna zoroba wakafurahia. Lakini ndio maana na unapoomba kama neno la Mungu imesema, tukisikia kama inasema kwamba unifadhili, Mungu ndiye atakusaidia, yeye ndiye ataweza kukusaidia. Na wale waliokucheka Na wale waliona kama ungeangamia, wanaona mungeangamia, lakini wakiona Mungu akisimama, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Shake na Shadrake na Abednego, Mungu aliwaongoza, Mungu aliyo na uwezo wa kufanya analolitaka dunia, mbinguni, duniani na chini ya dunia. Tumusifu Yesu Kristo. Kila fanyacho Mungu ni kitakatifu kama maandiko asemavyo katika Zaburi ya 76 mstari wa 13. Linasema kwamba kila Mungu anachokifanya ni kitakatifu. Na ndio maana kila wakati tunasema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Mungu kufanya jambo lolote akiwa na makusudi yake, analolifanya ni litakatifu. Ni maandiko yanasema. Soma Zaburi ya 76 mstari wa 13. Tumtegemee Mwenyezi Mungu, yeye aliyopasua njia katikati ya bahari kupitia mkono wa mtumishi wake Mose, na akaonekana njia kavu, watu wakavuka, akawavukisha wana Israeli. Nanyi atawavukisha katika shida zenu, katika tatizo yenu. Na watakuvukisha mtoto wa Mungu, na watakuvukisha baba, nanyi atawavukisha katika shida na changamoto. Yeye ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye habadilike. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo na siku ya leo. Ni yule yule, yule wa jana, leo na kesho, hata milele. Anatuomba tu tuendelee kuwa na msimamo. Na ndio maana neno hili linatusaidia katika siku ya leo kuendelea kutafakari. Inatusaidia tuendelee kutafakari. Mwenyezi Mungu ndiyo, mwambie nigeukie, unihurumie, unijalie nguvu yako, mimi mtumishi wako. Mwambie ambao umepungukiwa na nguvu, ambao umeishiwa. Kumbuka yeye ameishiwa Yesu Kristo alivyokuwa anabeba msalaba wa dhambi zangu, alikuwa anabeba msalaba wa dhambi zako ndani ya mwili wake. Mwili wake uliokuwa umejaa vidonda, lakini ameanguka mara ya kwanza na akasimama tena na akakaza mwendo, na baadaye akaremewa tena, akaremewa na dhambi zetu. Inawezekana likanaremewa na uzinzi na usharati na uongo, wizi, jaruzi, kiburi, hasira, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa madhehebu, ubaguzi wa mikoa na mambo mengine kadhalika. Lakini alisimama tena, anatuonesha tena. Nawe ninakuitia ambao unasema umechoka, wewe ambao unasema umeremewa, wewe ambao unaona kuna uone kesho yako, haone maisha jayo, lakini nakwambia simama, murudilie Mwenyezi Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Anakuita katika siku ya leo. Achana yayo alikuwa na kusumbua. Yeye atakuongoza, yeye atakuongoza. Mwambie siweze bila wewe. Musa wa Mose alipokuwa na Mungu alipomwambia aende kwa Farao, alisema kwamba Baba, tusipokwenda pamoja na wewe usitutowe, usitutowe hapa, kwa sababu aliona kuna changamoto. Lakini Mungu akasema nitakuwa pamoja na wewe. Mtumishi wa nabii Yeremia, mstari ukisoma na kitabu cha nabii Yeremia mstari wa sura ya kwanza mstari wa 10 na ngapi, na yenyewe alielezea, alisema akamwambia Mungu, Mungu akamwambia kama nitakuwa pamoja na wewe nitakutia nguvu. Mstari ule wa 19, nitautia nguvu, nitapambana na wale watakapopambana na wewe ili nikuokoe. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini mtoto wa Mungu nalia? Kwa nini mtoto wa Mungu naona nimekwisha? Lakini leo neno hili nakuja kutia nguvu ili usimame tena. Neno hili nakuja kupa nguvu tena, ukasimama ukakaza mwendo. Lakini anasema nigeukie, mugeukie. Angalia, tafakari mwendo wako, jinsi Unavyoishi na jirani yako hapo kazini, jinsi unavyowatendea hao ambao umewasimamia, unatumikisha hekima. Endelea kumwomba Mungu akujalie hekima ya kuweza kusimamia vyema ambao Mungu ameukabidhi. Waongoze. Kama umepewa kuwa ni askari au usinyang'anye mtu. Fuatilia na uende na sheria ya Mwenyezi Mungu, na Mungu atazidi kuwa pamoja na wewe, na baraka za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Tuangelee, tumkimbilie Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati utakuja wa shida na tatizo, ni nani atakapoweza kukufariji? Ni nani atakapoweza kukusaidia? Hata tulisikia neno la Mungu, hata mama anaweza kutenga kati asimuonee huruma mwanawe ambaye anamnyonyesha, amemzaa, anamtupa chooni, anamtupa shambani. Ni maandiko yanayosema katika ile kitabu cha Nabii Isaya 49 mstari wa 15 hadi wa 16. Lakini Mungu anasema sitakuacha kamwe. Nimekuchora ndani ya viganja vyangu, kuta zako naziona kila mara. Nani mwingine ataweza kukufariji? Nani mwingine ataweza kukusaidia? Kazi unahitaji, ndoa unahitaji, mume unaohitaji, mke unaomhitaji, mukimbilie Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mushirikishe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye atakusaidia, yeye atakusaidia katika biashara vyako, katika utumishi wako, katika uongozo wako. Karibisha Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ni nani umemkaribisha ndani ya maisha yako? Katika shida ya ndoa yako, katika shida ya familia yako, ya watoto wako, mukaribishe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, naye atasimama na kukusaidia na kukutetea kama ukikubali. Na waliokucheka watahangaika, kama nini mnavyosema kwamba ili wale wanaonichukia waaibike, waonapo umenisaidia na kunifariji. Ufariji wetu ni Mwenyezi Mungu. Mfariji wetu wa ukweli ni Mwenyezi Mungu. Inawezekana wanaona kwamba iende tena, mambo yameharibika, hawatafanikiwa, hakuna itakapokwenda tena, lakini yupo Mungu. Sema yupo Mungu, Mungu asiyobadilika, Mungu mfariji, Mungu mtetezi wetu, Mungu msimamizi wetu. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, aliyoziumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visionekana, aliyonipenda akakupenda na wewe mtoto wa Mungu, akamwacha mwanake wa pekee Yesu Kristo, ila anaomwamini asihangaike, asiangamie, lakini apate uhai wa milele. Yesu anakuhitaji mtoto wa Mungu. Na wale ambao wangali wanaishi katika hali nyingine, wanaosema kwamba kuna Mungu, waliotegemea mizizi, waliotegemea waganga wa kienyeji, waliojitegemea, waliotegemea mume, mke, mtu, lakini kwanza mpe nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu. Anaomtegemea Mwenyezi Mungu ni kama mti uliopandwa karibu ya maji, ukaponyeza mizizi kwenye chemchemi ya maji. Katika ukame haiwezi kutikisika, haiwezi kakauka. Miti haiwezi kakauka, au mti hauwezi kakauka. Na unaendelea kutoa mazao, unaendelea kutoa matunda. Wengi watasema utakauka, lakini haukauke. Lakini kama umeweka, umebonyeza mizizi wapi? Kwenye majiwe, kwenye mawe, lazima utapata na shida. Lakini hakika kukatika shida na magumu na matatizo, nikupe moyo mtoto wa Mungu. Yupo Mungu ambaye anatutetea. Yupo Mungu mfariji. Yupo Mungu msaada wetu, ambao maana ambapo binadamu hawezi kukusaidia, lakini Mungu yeye anaweza kukusaidia. Na ndio maana ujipe moyo, usimame tena. Yesu alianguka mara ya tatu, na alipoanguka alilemewa na dhambi zetu, alilemewa na maovu yetu, lakini hakuikara, Alisema ni lazima niifikishe kazi ya kwa Baba aliyonituma, ni lazima niifikishe, siweze ngaacha, na ndicho kimenileta. Kilichonileta niteseke, niuawe, lakini niwakomboe watoto wangu, niwakomboe watoto wangu. Aliteseka kwa ajili ya sisi tupate wokovu, lakini wokovu tuliupokea. Tumusifu Yesu Kristo. Jiulize mahali ulipo, wokovu ambaye anasema tuliupokea, uliupokea baba, mama, wewe kijana, uliupokea? Au ungali unaishi katika hali ya usharati? Ungali unaishi hali nje ya ndoa yako? Ungali unaishi katika hali ya rushwa? Ungali unaishi katika hali ya kusegenya, masegenyo, ushirikina, hali ya uchawi, hali ya uongo, unayoyasema yote ni uongo, hali ya kupenda fedha kadhalika inayokusababisha kukutenganisha na utukufu wa Mwenyezi Mungu, hali ya uzinzi, unajificha mke wako, mume wako, hali ya rushwa, hali ya kuiba fedha za taifa, za watu, za wanyonge, za kuwaonea wajane, mambo mengine kadhalika. Tafakari, angalie hali unaishi wewe. Tumika kazi kama anaomtumikia Mwenyezi Mungu. Usitumike kwa kuogopa huyo ambao ni bosi wako, kwa sababu ukiogopa bosi wako kama hayupo hautafanya vema. Lakini kama unamwogopa Mwenyezi Mungu, bosi wako akikuwepo au hakuwepo, utafanya kazi njema, utaenda kufanya vema, utafanya vema kwa sababu unamwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unamheshimu Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Simama wewe uliokuwa umesema umechoka, Mungu anakuhitaji. Endelea ukaza mwendo, endelea ukaza mwendo. Yiko tayari kukufariji, yiko tayari kukufuta machozi. Hakika umepitia katika changamoto kubwa, unaona uone kweli, mnaona maisha yamekwisha, haujui kesho yako, ulichokitegemea hakipo tena, unayoyategemea hayapo tena, haujui kesho utafanya nini, utalisha watoto namna gani, utavalisha watoto namna gani, utasomesha watoto namna gani. Mambo yote, milango yote imefungwa. Lakini nimekuambia, nimekuja kukupa habari njema. Endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema kwamba msihangaike mtakula nini, mtavaa nini. Haya nahangaikia watu ambao wasiomjua Mwenyezi Mungu. Hangaikia kwanza ufalme wa Mungu. Futa futa kwanza ufalme wa Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndipo amani atatawala. Yeye Mungu hatatuachilia kamwe. Anajua kama mambo hayo tunahitaji. Anajua kama mambo hayo tunahitaji. Lakini tuangalie kama tumemkabidhi nafasi ya kwanza ndani ya maisha yetu. Usiogope dada, mama, kijana, baba. Endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, na Mungu utaona fadhili zake. Atakufariji, atakusaidia. Hatuna msaada mwingine sisi ambao tumekubali kumfuata Kristo. Msaada wetu natoka kwa Mwenyezi Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, na ndiyo mtetezi wetu wa maisha yetu. Simama wewe ambao umechoka, umelemewa, Yesu atakutangulia. Yesu anapanda, Yesu anaenda mara tatu anaanguka na msalaba kwa ajili yetu atukomboe, hata tuachilia kamwe. Yeye anatushika mkono na kusema, wanangu njoo. Nao mwambie Yesu, nishike mkono nimalize mwendo wangu salama. Amen. Naamini kwamba hayakusaidia mtoto wa Mungu kuendelea kusimama tena na kumtegemea Mwenyezi Mungu na tena kujitenga na uovu. Kila mara ninasema kwamba uishi ukijua kwamba mimi ninasema mahali hapa ninapoishi sio kwangu. Mimi ni msafiri, mimi ni mkimbizi, na wewe baba ni mkimbizi, na wewe mama ni mkimbizi.
Wewe kijana ni mkimbizi, wewe binti ni mkimbizi. Uangalie maisha huku naishi. Mwenye nyumba atakuja saa ambao hujui na muda ambao hautegemee, na uangalie kama utaenda wapi, nitaenda wapi, atakuja wakati huu. Uangalie kama kila wakati ninasema, kama umekamilisha nyumba yako mbinguni, kama nyumba yake ilishakamilika ili uweze kuhamia. Leo akikuja kwangu, niangalie nyumba yangu kama ilishakamilika huko mbinguni ili niweze kuhamia. Kama hujakamilika, endelea kukamilisha nyumba yako, endelea kuweka mawe siku kwa siku mchanga, endelea kujenga. Hapa duniani sisi wote ni wapitaji, na tuishe tukijua kwamba tukiisha tukijua hilo, tutaogopa dhambi, tutajitenga na uovu, na tutajua kwamba tunaelekea kwa Baba mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Na wakati huyu basi tunafika wakati wa kwenda kuomba, wakati wa mahitaji. Tunaenda kumlilia Mwenyezi Mungu, yeye Mungu atawale mahitaji mbalimbali kwa wale waliotuma mahitaji, mahitaji ya wajawazito, mahitaji ya wenye ndoa, mahitaji ambayo ya wenye ndoa na mahitaji mengine. Wanahitaji kazi, wanahitaji amani, wanahitaji kufarijika. Na tunaombea mataifa yanahitaji kufarijika na mataifa ambao kuna ambao coronavirus ambao amekuja mpya ambayo iko inaua watu wengi zaidi, na wengine ambao wanahitaji tena amani na kufarijika. Tunaombea waliokwenda kujifungua ili Mungu awasaidie wamama wajawazito wajifungue salama, awasimamie, aongoze madaktari atakapoweza kuwa pamoja nao, ili awatumie wenye wakwe mikono tu, lakini wakutenda akwe Mwenyezi Mungu, na mahitaji mengine mbalimbali. Tuombe. Nami ni kwamba sina kingine kama vile ninavyosema, ninachotegemea ni damu ya Yesu peke yake. Ni damu ambayo imedondoka msalabani, ni damu ambayo ina uwezo, ni damu ya Yesu peke yake. Hatuna msaada mwingine isipokuwa damu ya Yesu. Basi tunaenda kuomba damu ya Yesu ikatende makubwa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako endelee kujenga watoto wako wa kiume na kike. Neno lako ndiyo chakula. Naamini ulisema neno lako halitakuja lirudie bila kuleta madhara. Basi liweze kuleta mazao ndani ya watoto wako, mazao ambao matunda ambayo anadumu. Asante Bwana kwa kuwa naamini kama neno lako tena kubadilisha mioyo ya watoto wako na kuwapa tena kusimama na ukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Baba, ninakuletea waliotuma mahitaji yao. Ninawaleta ambao ni wajawazito. Ninawaleta waliokwenda kujifungua siku ya leo. Bwana, walio na uchungu, naomba katika jina la mwanako Yesu Kristo, Bwana uwape ujifungua salama kwa amani. Wasimamie ukawakabidhi matoto ndani ya mikono yako Bwana, kama unavyotaka we mwenyewe. Bwana, utukufu na heshima tazidi kurudilia. Shukurani ni yako Baba, wasaidie na wengine wanaotumaini upate watoto tena, na wengine wanaoitwa watasa ambao wameshika mikono katika tumbo yao, na wengine walio na magonjwa tofauti wameweka mikono mahali pale wanaumwa. Bwana, naomba damu yake endelee kutiririka katika muda na saa lisantrikorokotakalikatakosakorokosirikatakorokotiki. Damu ya Yesu inaendelea kudondoka. Gusa Bwana Yesu ndani ya mama huyo, ndani ya tumbo ya mama huyo, ndani ya baba huyo, Mungu wa kijana huyo, mkono wa binti huyo. Gusa Bwana Yesu, gusa, gusa, gusa na kulilio, mguse kwa ajili ya kansa ya ndani ya ziwa lake, ndani ya ziwa ya kushoto. Bwana Yesu, sinyamanze kimya. Gusa baba huyo, gusa na Oria kwa ajili ya diabetes, kwa ajili ya kisukari. Kwa hiyo anaomba kwa ajili ya presha, kwa ajili anaomba Bwana Yesu kwa ajili ya mafigo, kwa ajili ya figo.
Bwana, usinyamanze kimya katika muda na saa hii, endelea kunyosha mkono wako, damu yake endelee kutiririka, damu yake nene mema. Gusa Bwana Yesu Baba huyo kijana huyo ambaye ameguswa na neno lako, ambaye amesema hakuna msaada mwingine, msaada wangu natoka kwa Baba. Baba, endelea kusinyamanze kimya, tembea huko hospitalini, tembea hapa manyumbani, kuna ambao hawana wa kuwafariji. Angalia watoto wa yatima, angalia wajane mahali ambapo wanateseka, angalia waliofunga hospitali kwa sababu amekosa cha kulipa. Jehova, usinyamanze kimya, achilia mkono wako wenye nguvu, utawala wako unatoka kwako Baba, mfariji wa ukweli, endelea kuwagusa watoto wako, gusa walio wagonjwa katika muda na saa hii, endelea kugusa Bwana Yesu, ingilia tena walio na shida, ingilia tena walio na matatizo ya ndoa, ondoa pepo ya kutenganisha ndoa, rikasintara korokotiki rikatakorotika, teketeza kwa jina la Yesu. Ninakuamuru pepo ya uharibifu, toka ndani ya familia ya baba huyo, toka ndani ya familia ya mama huyo, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninakuamuru katika muda na saa hii, achilia familia hiyo. Wametambua kama wewe ndio unasababisha kelele, umetenganisha, umeleta ugomvi, umetenganisha mume na mke, umetenganisha watoto na baba na mama, lakini muda na saa hii hauna makao tena, usiwazuru tena, usipate ukaa tena ndani ya familia hiyo. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninanyunyuzia damu ya Yesu Kristo risantorokorokitakorokotirikatakasa kosakorokotirikarakatakorokotirikatakatako. Damu ya Yesu, nanyunyuzia damu ya Yesu. Ninatawala damu ya Yesu ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, ndani ya ofisi yako, mahali ambapo kuna shida, kuna mgombano, hakuna muelewano, ndani ya ofisi yako, ndani mahali panatumikia, mahali ulipo, endelea kuita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu ndani ya ofisi yako, ita damu ya Yesu mahali unapofanyia kazi, ita damu ya Yesu ikatawala wafanyakazi wenzako, ita damu ya Yesu ikatawale bosi wako, damu ya Yesu ikuwezeshe kuongoza vema, damu ya Yesu ikupe hekima. Nirisantorokorikatakosirikasantarakoro kirikasakorokosilitakorokotikarakatako. Asante Bwana Yesu, asante damu ya Yesu, ninaisifu damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Asante, ninaamini, asante kwa ambao umewaponya. Bwana, usinyamaze kimya kwa wale walio na shida katika mataifa. Bwana, uende kuwafariji ambao wanahitaji ufarijika. Jehova, tawala na wanaohitaji. Bwana Yesu, ngeingilia mataifa yarako na fariki watu kadhalika. Bwana, uliosikia kilio alichojitoa ministri wa Italia akasema kwamba haweze tena, nahitaji msaada kutoka kwako Baba, na wengine hawaweze tena Baba, wewe unaweza kuwasaidia Baba. Funga Bwana maambukizi mapya, ondoa, simamisha vifo Bwana katika taifa hizo. Simama Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninakuomba warehemu Jehova, uwarehemu Mungu wetu. Wewe ni Mungu wenye huruma, wewe ni Mungu wenye kurehemu. Nyosha mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye mamlaka, usinyamanze kimya Jehova, na utukufu wako utazidi kurudilia. Asante Mungu, wewe ndio uliosema tuombeane, na ndio maana tunaombeania Bwana. Usiwaachilie kamwe, uende kuwa pamoja nao, wajaze neema na baraka, uende kuwafariji. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi utukufu na heshima vikurudilie, e Mungu ulioziumba mbingu na dunia, ili kwa ajili ya utukufu tunafanya lote, ili utukufu na heshima vikurudilie wewe Mungu. Basi nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ninakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Usikate tamaa, lakini ukuwe kwa na matumaini. Tunatumaini yale ambayo hatujayapata, hatujayaona, lakini tunayangoja kwa furaha, tunayangoja kwa unyenyekevu, tunayangoja kwa utulivu, na tukikuwa na imani kama atatimilika. Basi ninakutakia kila heri katika kazi zako. Usisahau Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi pia ninakupenda. Amina.